Bismillahi wadudi, kwa jina lako nianzie, mbele yako na sujudi, Allah nikuhimidie, ninainua aidi.
Zipo changamoto ambazo ziliweza kupatikana kutoka kwa ndugu zetu ambao si Waahmadiyya dhidi yetu. Changamoto zilikuwa kama zifuatazo. Kwanza, ndugu zetu wasiokuwa Ahmadiyya walichukizwa sana na tendo la mzee Ahmadi Sudi Namwete kujiunga na jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Baada ya mkutano ule kumalizika, siku zilizofuata ndugu zetu walifanya vikao mbalimbali na mikutano yao, lakini hata misikitini wakiwa wanahamasisha namna wanavyotakiwa kumnyanyasa mzee Ahmadi Sudi Namwete kwa sababu ya kuingia katika jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Walizungumza kwamba yeyote aliyeingia jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya amekuwa si Muislamu, wale ni makafiri, tena ni Wakristo namba 2. Lakini waliweza kuzungumza kwamba mzee Namwete na familia yake hawatakiwi kutoa salamu ya aina yoyote, na sisi tunaojiita Waislamu tukapokea salamu ile, lakini si watu wa kuweza kushirikiana nao kwenye jambo lolote lile, na si wenye kutoa zawadi yoyote, na sisi tukaipokea. Wakichinja mnyama yoyote, sisi inatakiwa tusile, kwa sababu aliyechinja kikanuni si Muislamu. Waliweza kuhamasishana hivyo, lakini pia walidiriki kusema kwamba kwani wale wanafaa hata kuuawa, na ikiwezekana kuuawa kwenyewe hata kwa kuchinjwa, na yeyote atakayeweza kufanya kitendo hiki basi ataingia moja kwa moja peponi. Baada ya kauli hizi zilianza kufanya kazi. Hatua ya kwanza kama ifuatavyo. Siku moja mzee alichinja kuku na tukatoa baadhi ya vipande kwa ajili ya kuwapelekea jirani zetu. Lakini wale jirani zetu walivyopata ile zawadi hawakuweza kula. Waliamua kwenda kuitupa, tena walitumbukiza chooni, wakiwa wanasema kwamba mchinjaji si Muislamu, kwa hiyo sisi hatuwezi kula nyama iliyochinjwa na asiyekuwa Muislamu. Kitendo kile kilifanyika, aliyekuja kudhihirisha kwamba kitendo kile kimefanyika ni mtoto wake mmoja, tena mbele yangu, tukiwa tunafanya michezo. Kwa kwenye michezo ya watoto, yule kijana anaitwa Wesu Karimu. Kuna kitu kilimuudhi kidogo, ndio akatamka kwamba ninyi si makadiani, ninyi ni makadiani, na ndiyo maana mlipoleta nyama ya kuku siku ile sisi hatukuweza kuila. Baba alisema hii inatakiwa tusile, inatakiwa tukaitumbukize chooni, kwa sababu wale watu si Waislamu. Na ile nyama tukaichukua tukaenda kutumbukiza chooni. Tuliweza kuswali sana sala ya tahajjudi karibu kila mara, tukiwa tunamlilia Mwenyezi Mungu aweze kutunusuru na ile hali na kutuletea amani katika familia yetu. Kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, maombi yaliweza kupokelewa na yalianza kufanya kazi. Yule mzee ambaye aliweza kupewa zawadi ya nyama lakini ikawa ameitumbukiza chooni, Katika watu wanaishi maisha magumu pale kijijini kwetu mpaka leo, akiwemo na yule mzee. Hata mahusiano ya yule mzee na baadhi ya ndugu zake wakiwemo na majirani anaoishi nao pale, hawaishi kwa amani, ni migogoro siku zote.